Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Sijui kama nitakuwa sawa kuyasema maneno haya, lakini twende pamoja katika hiki kitendawili ambacho kipo mbele yetu. Katika picha ni kocha mkuu wa klabu ya Simba ambaye ni Roberto au Roberto Oliveira aka Robertinho. Huu ni kocha kutoka nchini Brazil ambaye anakinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi akiwa ameshiriki mechi nne, mechi mbili zikiwa za kirafiki na mechi mbili zikiwa za kimashindano kwa maana ya NBC Premier League. Katika mechi hizo nne ameweza kupata ushindi mara mbili, sare mara moja na kupoteza mara moja. Huu ni kocha ambaye tangu ametua hapa Msimbazi hajawa kipenzi cha mashabiki hata siku moja, na amekuwa ni kocha ambaye kelele na maneno yamekuwa ni mengi mno kutoka nje ya timu na hatujajua huko ndani ya timu kipi kinaendelea. Roberto Oliveira usiku wa kuamkia leo, yani majira ya saa 7 usiku, ameweza kusafiri kuelekea nchini kwao Brazil, ambapo taarifa kutoka katika klabu ya Simba zinasema ni kuwa ana matatizo ya kifamilia, lakini sasa za kikachelo au za ndani za watu binafsi au watu mbalimbali, katika maoni yao wanasema kuwa huenda ndo bye bye, kwa maana visa kama hivi ndani ya hizi klabu zetu pendwa hapa za Msimbazi na Jangwani huwa ni vingi kama hivi, na watu wakiondoka ndo basi tena inakuwa ndo hawawezi kurejea, na mikataba huwaga inavunjwa saa nyingine kimya kimya. Tunalikumbuka zaga la Gomes da Rosa, lakini tunalikumbuka zaga la Muhispania aliyekuja Msimbazi, aliondoka hivyo tu kwa sababu za kifamilia, lakini hadi leo ndo ikawa bye bye. Basi hii ndo Tanzania na hii ndo klabu yetu pendwa kabisa, klabu ya Simba Sport, na tuendelee kusubiri ni kipi kitakachojiri, lakini watu wanaendelea kusema kuwa huyu jamaa huenda ndo bye bye, kwa maana hajawa kipenzi cha mashabiki kutokana na machaguzi ya kikosi au jinsi timu inavyocheza, kwa maana imekuwa haina mvuto na mwendelezo wa timu katika mechi mbili, ushindi ni wa papatu papatu. Kwa hiyo watu wanasema huenda pia hakuna maelewano mazuri na makocha aliyowakuta akiwepo Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola Munene, wanasema huenda kuna mtafaruku, lakini tukumbuke kwamba klabu ya Simba inajiandaa na mchezo wa FA, lakini pia inajiandaa na mchezo wa klabu bingwa hatua ya makundi dhidi ya Horoya FC. Je, Roberto atakuwa amerejea au Roberto atakuwa bado hajarejea? Kwa maana taarifa inasema amepewa likizo ya wiki moja, lakini sasa je, matatizo ya kifamilia huwa yana ukomo au yana muda rasmi wa kwamba yatakuwa yametatuliwa? Hilo tuendelee kusubiri, tutajua ni kipi kinaendelea. Hii ni Perfect Media TZ, wewe endelea kufuatilia. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe. Baada ya kusubscribe una turn on notification. Asante.